Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Fantasy, mtoto wa kwake Hamisa Mobetto na mkurugenzi wa EFM Radio pamoja na TVE. Hapa namzungumzia mume wa Elizabeth Michael Majizo. Of course, tofauti na birthday zote ambazo tumezizoea kutoka kwa mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto, zinapofika birthday za watoto wake huwa kuna mapicha picha ambayo anayaachia akiwa amefanya photoshoot ama birthday shoot kwa ajili ya yeye na watoto wake. Sasa raundi hii Hamisa Mobetto hajafanya chochote kile, bali tu ameonyesha video akiwa nyumbani anasherekea na mtoto wake na keki keki za hapa na pale, lakini kikubwa pia hatujamuona hata mtoto mwenyewe, bali tumeona keki tu, jambo ambalo limewadisappoint fans wengi ambao walikuwa wakisubiria picha za watoto wa Hamisa Mobetto, especially kwa sababu hawajawaona kwa muda mrefu na issue kama hizo. So wengi kupitia ukurasa wa Snapchat wa kwake Hamisa Mobetto wakaanza kudimandi wakitaka kupata picha mpya kutoka kwa Hamisa Mobetto, ikiwa ni kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Fantasy. Of course, Hamisa Mobetto imebidi awajibu mafans wake, labda kwa sababu mwezi huu ni mtukufu ndio maana hajafanya hivyo, lakini wengine wanadai Hamisa amefanya hivyo kwa sababu ya skendo ambazo amezipata lately, na huenda anaogopa kuwaonyesha watoto wake public, kuogopa maneno ya watu, skendo za yeye kuwa mtoto Dylan sio wa Diamond Platnumz zinamwathiri sana. Sasa kuna watu wengi wamemfuata kwenye ukurasa wake wa Snapchat wakiwa wanaongea na kutoa comment tofauti tofauti kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto kuto kuposti picha mpya za Fantasy. Of course na kusomea maneno ama jumbe ambazo wamemtumia Hamisa Mobetto, lakini pia wewe unayo fursa ya kutoa comment yako, uniambie unahisi ni sababu ipi imemfanya mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto asiweze kuposti picha za birthday za Fantasy kama ambavyo amekuwa akifanya mara zote. Wengi wanadai ni kwa sababu ya skendo ya Dylan kutokuwa mtoto wa Diamond Platnumz na hataki watu waendelee kuzungumza vitu kuhusiana na watoto wake. Kwa hiyo ameamua kuwa protect watoto wake kwa kuto kuwa posti kabisa kwenye mitandao ya kijamii hata kama just for special occasion. Of course, kuna huyu shabiki amesema kama mchezo mchezo sijapata wallpaper ya simu mwaka huu, lakini najua umefanya hivi kwa ajili ya maslahi ya watoto wako, hivyo na kuelewa Hamisa. Tunaomba tu tumtakie birthday njema Princess Fantasy. Huyo kamfariji hivyo Hamisa Mobetto, akiamini Hamisa ana good reason ya kufanya hivyo na hivyo amemwelewa sana tu. Lakini pia kuna mwingine amesema, Hamisa Mobetto, nadhani umefanya hivi kwa sababu ya kuprotect watoto wako wasizungumziwe kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tayari kulikuwa na skendo mingi ambazo zinamhusu Dylan na hivyo unajaribu kuwa protect, hivyo na kuelewa. Yesu ukisoma wengi wanamfariji Hamisa Mobetto na wakimwambia amefanya uamuzi sahihi kwa kuto kuwaweka watoto wake kwenye mitandao. Ikumbuke pia juzi alifanya ile exclusive na akasema watoto wake hawajui kama yeye ni star. Itakuwaje sijui kwa sasa, lakini nikijua nitarudi kukujuza. Hivyo baki hapa mpaka wakati ujao. Kwa heri.